I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Iwapo ni mara ya kwanza mtazamaji ambao tunakutana, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uenda chini kwenye sehemu ya maoni, waweza ukaniambia maoni yako ni gani na unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Vile vile ningependa kuwashukuru wale ambao tayari washanipa support yako, kwa sababu bila support yenu bila shaka hii channel zikakuwa jinsi ambavyo ilivyo na haiwezi ka grow jinsi ambavyo ina grow kwa kasi na kwa upesi sana. Tunaelekea 8000, kitu mzuri sana, na ningependa kuwashukuru sana wale ambao wananipa support yenu. Asanteni sana na Mungu awazidi kuwabariki na mzidi kusupport na mzidi kutazama Bonita Media kwa mambo ambayo yanaendelea haswa kwenye ulimwengu wa siasa. Sasa kwenye video hii mtazamaji, ningependa nizungumzie mambo mawili. Jambo la kwanza ningependa nizungumzie ziara yake William Samoei Ruto kule upande wa Mlima Kenya. Ingawaje hiyo sita focus sana kwake kwa sababu imeongelewa sana. Kuna jambo hapo, kuna video fulani hapa ambayo nimetazama, ndio maana nimeamua nizungumzie kidogo. Yaani Ruto ameamua ya kwamba baada ya kulipa watu, hii kitu iko hivi. Wale watu ambao wanamsikiza Ruto, wale watu ambao wanamsupport William Samoei Ruto pamoja na vyombo vya pamoja na public address zinapaswa vifike next stop mara moja kabla ya William Ruto kufika. Na sasa hivi yani hata watu waambiwi ya kwamba mtoke kwa barabara, rais anapita na hiyo convoy yake. Watu wa pikipiki wako hivi mtazamaji.
Kuna fununu ambayo inaendeshwa na baadhi ya viongozi wachache ya kwamba watu wa Kiharu hawataki mambo ya serikali. Miradi inaendelea, tumeona Laikipia, rais amepokelewa na watu wengi kule Laikipia. Tumeona Meru, rais amepokelewa na watu wengi sana kule Meru. Murang'a kesho wako hapa. Kwa hivyo watu wa Kiharu tuko pamoja na serikali na tutafanya kazi na serikali, na hii miaka 2.5 ambayo imebaki, hakuna project ya Kiharu itasimama juu ya kuna viongozi ambao hawataki mambo ya maendeleo. Na tumesema ya kwamba wakati wa muhula wa Rais Uhuru Kenyatta, tamu mzima Uhuru alikuja Murang'a mara mbili kwa sababu ya kutusiwa na viongozi. Hii tamu yenye tuko nayo watu wa Kiharu hautaumia. Tumesema ya kwamba rais ako welcome in this constituency na aweze kuja mara mingi na mingi na mingi na mingi. Na hiyo wakati atakuja pia watu wamekubali. Nimeshawaeleza na wamesema watagojea yeye hapa Kiharu. Na asiwe na wasi na asitishwe. Hakuna mtu anaweza kutisha rais. Vijana wadogo wadogo wanasema mambo hapa ati hataki maendeleo hapa. Murang'a North haina affordable housing. Affordable housing ziko Murang'a South. Watu wa Kangema, watu wa Mathioya, watu wa Kiharu. Tunatafuta shamba. Tunataka kuona mambo ya affordable housing hapa Murang'a North. Lakini mbona watu waseme hataki mambo ya maendeleo? Tunaelekea na kuwa na IEBC. Tutakuwa na siasa. Lakini kwa wakati huu ni mambo ya maendeleo. Na tunataka kuambia watu wasilete vitisho. Kama ni vitisho, sisi ndio tunajua kutisha sana. Kwa hivyo mambo ya projects at national government katika Kiharu constituencies will not be interrupted, will not be sabotaged, and we are here to defend the national government development agenda.
So hiyo picha inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba yani Ruto amekosa dhamana, Rais Ruto amekosa dhamana yake kama rais, hadi inafika wakati ambapo inabidi anyenyekee kwa wale wananchi, kwa wale watu ambao wana boda, wale watu boda boda, walipe 1000 2000 kwa siku ili wazurure tu naye.
Kwa sababu anajua vizuri ya kwamba akienda peke yake atashindwa. Asa mtazamaji, hilo silo jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie. Jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie ni kuhusu Muturi. Na nianze na kusema hivi. Kwa maisha yako kabisa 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 mtazamaji, usiwahi taka kujitengenezea jina na kuharibu jina ya mwingine. Kwa sababu wakati ambapo unaharibu jina mtu mwingine, kuna wale watu ambao wanakuwa wameketi nyuma hivi. Wanakutazama tu na wanakusikiza, alafu baadaye watakuja kugundua kwamba wewe si mtu mzuri, kwa sababu nia yako ni uchafulie mwingine jina ili uonekane kwamba wewe ni mtu, wewe ni mweupe kama pamba, ati wewe tabia yako ni nzuri. Hamna. Sasa William Samoei Ruto kabla ya kuanza ziara yake kule Mlima Kenya, ilikuwa Jumatatu usiku, alikuwa na wana vyombo vya habari tofauti tofauti. Akauliza historia yake, akauliza mambo yake Muturi, kwa nini Muturi alitoka ofisini. Alisema mambo mengi sana.
I, Justin Bedan Njoka Muturi.
Muturi aliyejawa na hasira kutokana na matamshi ya Rais William Ruto kuhusu ni kwa nini alimpokonya bendera, alikashifu vikali matamshi ya rais kuwa Muturi alikuwa mzembe na wa kukwepa majukumu yake.
There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings.
Rais Ruto katika mahojiano Sagana aliweka wazi ni kwa nini Muturi si waziri tena.
Ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do? I gave my good friend Justin a chance, a second chance, but in the process he dismissed himself.
Hata hivyo, Muturi amesema kuwa kupigwa kalamu na rais kulikuwa na njama ya kumnyamazisha kutokana na msimamo wake wa utekaji nyara na mauaji ya kiholela.
But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number.
Akimkosoa Rais Ruto, Muturi amesema kuwa hatua yake ya kususia vikao vya baraza la mawaziri ipo kwenye rekodi ya msururu wa barua alizomwandikia Rais Ruto kumjulisha kuwa hatahudhuria vikao hivyo iwapo suala la utekaji nyara halitakuwa kwenye ajenda.
The inference one draws from my sacking is that raising the issue of abductions and extrajudicial killings must be terribly annoying to the president. It is no wonder that those closest to the president have variously been in different fora calling for my resignation and or sacking.
Kulingana na KNCHR, zaidi ya watu 60 waliuawa wakati wa maandamano dhidi ya serikali, huku wengi wakitekwa nyara.
When my son was abducted, all efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released.
Muturi sasa anataka wale wote waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Anasema kwamba Muturi alikuwa na mdharau, mara alimpa Muturi second chance, Muturi akakataa, mambo mengi tu mtazamaji. Oh, I think tunaelewa, kwa wale ambao walitazama tunaelewa ni nini ambacho kilitendeka. Sasa leo Muturi amejitokeza na amejieleza vizuri sana tena zaidi ya kwamba jambo la kwanza, ameondolewa na William Samoei Ruto kwa sababu alisimamia ukweli. Ukweli wake ulikuwa ya kwamba hatahudhuria mkutano yote, mkutano ambao William Ruto alikuwa anasema ya kwamba itakuwaje wewe ni cabinet secretary na unakataa kuhudhuria mkutano. Muturi alisema vizuri kwamba mimi sitawahi hudhuria mkutano hadi ile siku ambayo Rais William Samoei Ruto atatatua ili jambo la abductions, kwa sababu kijana wangu amekuwa abducted na wengine. Sasa itakuwaje mimi naenda mikutano na watu wengine wanakuwa wanatekwa nyara na hakuna mtu ambaye anazungumzia? So sitaenda mikutano. Hiyo ndio ilikuwa msimamo yake Muturi kabisa kabisa. Aya, Ruto naye anakuja anasema ya kwamba Muturi alikataa kwenda mikutano. Huyu jamaa tayari alikuwa ashasema msimamo wake kwamba mimi sitaenda mkutano. Alafu nakuja unampaka matope ya kwamba alikataa. Surely. Na napenda Muturi kwa sababu amesimama na amesema kwamba kama walikuwa wanajaribu kuninyamazisha, if they were trying to silence me because I spoke the truth, then they've dialed the wrong number. Nafurahia mtazamaji kabisa kabisa kwa sababu angalau sasa hivi unaona sasa, waona umejua wakati mwingine mimi husema kwamba so waona sasa umuhimu ya kujua haki yako kwa maisha yako wakati wote, hata ukifanya kazi wapi, hata ukifanya nini. Ikiwa unajua, if you know your worth, hakuna siku ambayo mtu atakukalia. I have a friend of mine, ni rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi. Tulikuwa tunapiga piga story naye siku moja na akaniuliza, "Boni, kwani we unakuagaje?" Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu akaniambia, kwa nini wewe, nimegundua kitu moja, si rahisi mtu kukujia na kuambia mambo ambayo hayastahili mara nini yani kukuta tu ati mtu anasema tu jambo kuhusu. Nikamwambia kitu kimoja ya kwamba kwa maisha unapaswa kujielewa. Ukishajielewa, hata wale ambao wanakuona ama wale watu ambao pengine wangependa kukupeleka na chini watashindwa jinsi ambavyo wanaweza kukufikia kwa sababu hawakuelewi. Ukishajielewa utachanganya mpaka wale watu ambao wanataka kukuangamiza kutokuangamiza kwa sababu hawajui wataanzia wapi. So any day, anytime, anywhere you be, always know your worth. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wewe jua wewe jijue tu mwenyewe, jielewe. Ukishajielewa basi. Sasa kile ambacho kimesaidia Muturi ni Muturi alijielewa. Unaona mtu kama wao watu wengine hawajawahi, mtu kama Gachagua hakujielewa. Gachagua kazi yake ilikuwa ni kupiga kelele na kupayuka tu, lakini hakuwa amejielewa. Lakini mtu kama Muturi alijielewa na akajua kwamba mimi siwezi nikafanya hii, siwezi nikakubali hii na nitakubali hii. Yale ya kukubaliwa atakubali, lakini yale ya kukataliwa pia atakataa, kwa sababu anajua vizuri ya kwamba hapa haya mambo sio mazuri. Ushaelewa? So I think hilo ndio jambo kubwa sana mtazamaji ambalo linaumiza watu, kwa sababu unakuja unapata kwamba mtu ni mkubwa tu, lakini anataka kuendeshwa kama gari la miraa, hajielewi, haeleweki, yani anataka mtu amuelewe, yani anataka mtu amuelezee yeye ni nani. Na hapo ndio unakuja unapata unakosa umuhimu hata mbele ya watu, machoni pa watu, jinsi ambavyo watu wanakuangalia, jinsi ambavyo watu wanakuona, wanakuangalia, wanakuchukua, wanaona wewe ni mtu ambaye hata jiheshimu. Usipojiheshimu mtazamaji, itakuwa vigumu sana watu wengine kukuheshimu. So heshima huanza na wewe mwenyewe. So napenda kile ambacho Muturi alifanya. Muturi alijiheshimu, na baada ya kujiheshimu akaheshimu wananchi na msimamo wake. Ukishafanya hayo mambo, wewe uko sawa. Ushaelewa? Wewe ukishafanya hayo mambo ukajiheshimu na ukaheshimu wale watu ambao walikuajiri, wewe uko sawa. Hakuna lolote, hakuna hata mtu yoyote atakuja kuuliza mambo mengi, hamna. Hamna kabisa. Sasa mtazamaji, ningependa nikupe nafasi nawe pia uniambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kulingana na hili jambo la Muturi. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.
A letter dated 20th of January this year and stated that I found it untenable for the highest decision-making body of the state to continue sweeping the matter of abductions and extrajudicial killings under the carpet. I stated therein that I would not attend any other cabinet meetings until the issues of abductions and extrajudicial killings were listed as an agenda for discussion, debate, and resolution on the way forward. This is because, ladies and gentlemen, apart from the fact that I was personally affected, there are several Kenyan families, friends, and relatives of Kenyan youth who still are missing. Others have been found dead, and others released after undergoing a lot of torment. It was shocking to hear the president in the same televised interview saying that upon assuming office, he disbanded a police squad which, in his own words, had been responsible for the abductions and killings of people and dumping their bodies in River Yala and Athi River. The question all of us are asking is, if the president knew of the existence of such a squad that committed such heinous crimes, should the members of such a squad Face the full weight of the law for the crimes they have committed, indeed murders. If only to give relatives of the deceased some measure of justice for the lives wrongly and wantonly taken away by that squad or members thereof. I ask the question, why has the president not given the names of those killers that were part of that squad so that they can be prosecuted for the crimes they have committed? Your guess is as good as mine. But it may be noted that the lingering concern of many Kenyans is, how sure are we that since abductions and extrajudicial killings have continued, notwithstanding his commitment on 27th of December and the disbanding, as he says, of that killer squad, that the current situation is not a replication of the evil trend where another squad has been set up? When my son was abducted, all efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the Director of National Intelligence Service with the knowledge of the president, because